Rais mstaafu wa awamu ya pili Mzee Ali Hassan Mwinyi amewaomba vijana visiwani Zanzibar kuwa makini na wanasiasa wanaotumia vijana kufanya vurugu katika kipindi cha kuelekea kwenye uchaguzi mkuu kwa maslahi yao binafsi na kusababisha madhara kwa vijana hao. Akizungumza katika mkutano wa kampeni wa kumnadi mgombea urais wa Zanzibar kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Ali Mohamed Shein katika jimbo la Makunduchi visiwani humo, Mzee Mwinyi amesema ni vyema vijana wakatumia nguvu zao katika kulitumikia taifa na kuepuka wanasiasa wasiokuwa na maslahi na vijana hao. Grayson Kakuru anasimulia zaidi kutoka Zanzibar.
Kampeni za Chama cha Mapinduzi CCM hapa Zanzibar zinazidi kunoga huku zikiwa zimebaki siku 7 tu kabla ya kufanyika uchaguzi mkuu, ambapo Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mzee Ali Hassan Mwinyi anajitokeza katika mkutano wa kampeni hapa katika jimbo la Makunduchi, ambapo anatumia mkutano huo kuwaasa vijana kutoshawishika kufanya vurugu katika kuelekea uchaguzi mkuu.
Wasije wakadanganywa na hao ambao wanataka kuutumia ujana wa vijana wetu kuwaendelezea wao upotovu. Tusikubali hayo.
Dr. Ali Mohamed Shein akiwa ni mgombea urais wa tiketi ya CCM anaunga mkono kauli hiyo.
Huwezi kuingia kwenye uchaguzi ikiwa tuna dhahma kiasi hii. Kama vile ilikuwa hatukuweza kuendesha serikali miaka 5 iliyopita kwa kuwa na dhahma, kwa kuwa na vurugu, kwa kuwa na watu waliotaka kuleta hitilafu kwa kuharibu amani yetu. Namshukuru sana mzee wangu Mzee Hassan Mwinyi kutupa maelekezo hayo, kutukumbusha sisi sote hapa
Na akamalizia kwa kuwapa habari njema wakulima wa zao la mwani.
kuzungumza na sekta binafsi na wafanyabiashara wa ndani ya nchi na nje ya nchi ili mwani uongezwe bei. CCM oyee! Kazi hiyo tumeanza kuifanya, kuzungumza na wafanyabiashara wa sekta binafsi ili waone imani kina baba zetu hawa.
Mimi ni Grayson Kakuru, TBC Zanzibar.